Wakizungumza wakati wa ugawaji wa iftari hiyo huko skuli ya Utaani Wete, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya AWECO Arifu Sulemani pamoja na mjumbe kutokea Dawaskora Hamisi Sulemani wamesema ni matumaini ya jumuiya hiyo ya mayatima nao waweze kufanya ibada ya kufunga kwa kuwa na faraja na familia zao. Hivyo wamewataka wazazi kuwalea watoto wao katika malezi yaliyo bora ili kupata vizazi vyenye mustakabali mwema duniani na kesho ahera.
Tuna majukumu mpaka mbele ya Allah, kwa sababu kile unachompa ndo kile anachopokea mtoto. Umemwachia uhuru, atautumia uhuru kwenye udogo wake ambao hajui anachokifanya, na kama hukumlea wewe, basi huko nje huko kuna walezi wazuri ambao watamlea kwa kumvukisha sigara, bangi na vitu vingine. Kwa hiyo kinachotakiwa mtoto kupangie ratiba. Kila mtu anaijua ratiba. Kama vile ulivyolelewa wewe kwa wema, basi mlee mtoto wako kwa wema ili awe ni mtoto mwema. Hicho ni kitu muhimu sana katika jamii. Tunapoweka mazingira mazuri, tujue hata katika mitaa. Tukiwa tunalalamika kwenye mitaa, kuna sijui watoto majambazi, watoto wanavuta hivi bangi, wanafanya hivi. Result ni zile za wazee walioachia watoto wao uhuru. Na kubwa zaidi, ujue ni nani rafiki wa mtoto wako.
Mnajua kuwa Imamu Shafi kalelewa na mama yake. Wanawake, chukueni mfano, muwe ni madrasa njema katika majumba yenu ya kuwalea watoto mayatima. Mama huyu wa Imamu Shafi kamlea mwanawe kwa kujituma huku na huku mpaka kamsafirisha kampeleka Madina. Kama alivyotangulia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, alfuqara wa iyali, mafukara mimi ni watoto wangu, masakini ni watoto wangu, wahitaji ni watoto wangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fa amma yatima fala taqhar, yatima usimfukuze yatima.
Upande wao wazee wa watoto yatima waliopewa sadaka hiyo wametoa shukurani zao na kuwataka wanajumuiya wengine kuona thamani ya kuwapatia faraja katika kipindi hichi cha Ramadhani.
Leo ni mwezi mosi Ramadhani, tumepokea vizuri kwa ufungaji, tumekaribisha vizuri mwezi wa Ramadhani. Tunashukuru pia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia atuwezeshe tuifunge Ramadhani mpaka tuimalize.
Kuvaa, hawana pa kulala, hawana pa kula, yani ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba Wete Challenge wajitahidi na hilo waliangalie, japo si kama wote, hatuwezi kuwamaliza wote kuwajengea, ila japo.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.